Nani?
Mimi wanaita Mr. Mduma.
Pesa Mduma.
Ndio.
Kutokea wapi?
Mimi natokea Kinondoni hapa.
Kinondoni.
Ndio.
Nyama lialia.
Akufa na kupona Simba do or die.
Mbili zimetosha.
Alhamdulillah, za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio alizotupangia Mwenyezi Mungu.
Pengine ulitamani zaidi ya hiki?
Hatulitamani zaidi ya hiko, lakini wapinzani walikaa sana nyuma, ikawa sio shida. Mbili zimewatosha za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumecheza mpira mwingi na pasi nyingi, tumekosa tu magoli. Bahati haikuwa ya kwetu kupata goli nyingi.
Aliyekuvutia hasa kwenye mchezo wa leo ni nani?
Alinivutia leo ni Valentino Nouma. Amecheza vizuri, kocha amenisurprise, amecheza fullback namba 3, baadaye akatoka Kijiri, akaingia fullback namba 2, Nouma akasogea upande namba 2, Shabalala akacheza namba 3. Yaani kwamba sasa hivi Simba Sports Club sija ukategemea hata Kamala mwenyewe siko shangaa koja akacheza striker.
Kawaida.
Ni kawaida Simba Sports Club hiyo.
Inategemea na mwalimu anataka nini.
Inategemea na mwalimu siku hiyo anataka nini. Leo mwalimu kataka pointi 3, hakutaka magoli mengi, tukapata magoli mawili. Sio haba, ni Simba Sports Club, ni kila mchezaji ataonyesha, kila mchezaji ataperform kwa muda wake, na mwalimu anatoa nafasi kwa kila aina ya mchezaji wa Simba Sports Club. Kila mtu utakayemwona atacheza katika Simba.
Burudani yani.
Ni burudani, pila biliani linakuja, pila biliani. Hadi sasa hivi tupo katika ubora wa 15%. Simba Sports Club hatupo katika ubora wetu bado. Tupo katika 15% ya kutengeneza timu yetu. Tutakapofika 50%, tutapofika 50%, na kukumbusha hichi kitu, Simba ikifika 50%, wachezaji na timu kutoka nje Waarabu watakuja Simba Sports Club na kuchukua wachezaji wetu. Hiyo ni kawaida kwa Simba. Ikifika 50% katika ubora wa wachezaji wetu, Simba tunakuwa tuna balaa na tuna hatari. Afrika inatutambua katika hilo. Mpaka sasa hivi watu wanatuangalia, bado tupo katika 15%. Ila tukifika katika 50%, Simba tutakuwa na balaa.
Taelewana.
Tuna wachezaji wa hatari sana. Bado wapo katika level ya chini sasa hivi. Katika level ya chini kivipi? Bado katika kujitafuta. Wanajitafuta, wakija kujipata, Simba Sports Club tutakuwa tuna hatari. Afrika tutakuja kukimbiwa na timu zingine hapa.
Mchezo wa mwisho Simba kupoteza kwenye ligi ulikuwa ni dhidi ya watani wenu wa jadi. Mpaka leo michezo 8 hamujapoteza mchezo wote. Bila shaka ndio aina ya mechi ambazo pengine zitaamua ubingwa wenu. Kama mmepoteza na Yanga pekee, pengine kuna kitu mnaweza kufanya kama ikitokea mnaweza kumfunga Yanga kwenye mzunguko unaofuata,
Hapana, Simba Sports Club bado tunaupambania ubingwa, alafu Simba Sports Club hatuchezi na Young Africa peke yake. Ligi na timu zaidi ya 19 kujumlisha na sisi wenyewe Simba Sports ni wa 20. Kwa hiyo sisi kila anayekuja mbele yetu ni ubaya ubwela. Tunamfanyia ubaya, tunamfanyia mix by Simba, tunachukua pointi 3. Ila tuseme katika yote, ili kombe sisi tunalihitaji na tunalitaka na tuna shida nalo kubwa sana.
na mnaamini mtalipata.
Yaani piga ua, ndo maana neno ubaya ubwela lipo sasa hivi katika Simba na linaishi katika mioyo yetu ya wana Simba Sports Club. Ili kombe ni kombe mali ya Simba na bado litaendelea kuwa mali ya Simba. Bado tuna hasira nalo sana na tunalitaka vibaya mno, vibaya mno, kama msemaji wetu anavyosema, ili kombe tunalitaka vibaya mno. Yaani kwamba mix by Simba na ubaya ubwela ukichanganya, bwana, ili kombe sisi safari hii ni mali yetu. Yaani iwe vyovyote, yani iwe kwa kuchimba, iwe kwa kufukua, iwe kwa kufikia. Simba ili kombe sisi tunalitaka vibaya mno.
Vibaya mno. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Poa, asante sana.
Poa.